Takwimu zinaonyesha kwamba watu milioni 11.5 humu nchini wako katika hatari ya kupata magonjwa ya akili. Kadhalika, asilimia 20 hadi 40 ya wagonjwa wanaosaka huduma za afya hospitali wana tatizo na magonjwa ya akili aina moja au kadhaa ya akili. Kote ulimwenguni watu milioni 450 wanaishi na matatizo ya akili, wengi wao wakiwa katika mataifa ya wastani au mataifa maskini. Kwa hapa nchini hali si tofauti, ndipo sasa serikali ilizindua sera mpya ya kupambana na matatizo ya akili. Haya yanajiri ikiwa imepita miaka 28 tangu shirika la afya ulimwenguni WHO kuzirai nchi wanachama kuzindua na kutekeleza sera za afya za kupambana na matatizo ya akili. Na ili kuweza kuelewa hasa takwimu hizi zina maana gani, kadhalika mtu anaishi na matatizo ya akili, magonjwa ya akili, je, anakuwa vipi, anahitaji usaidizi wa aina gani, na vile ilivyo hali sasa hivi, je, huduma za afya zinaweza kumsaidia vipi mtu anaishi na magonjwa ya akili? Na kuweza kupata mtazamo kamili wamejiunga nasi hapa studio Samuel Boiyo. Samuel Boiyo yeye anaishi na matatizo ya akili, lakini anaendelea na maisha yake ya kawaida kwa sababu anafuata maagizo ya daktari na kutumia dawa kama anavyoshauriwa. Kadhalika amejiunga nasi George Mugo. George Mugo ni mwasisi na mratibu wa shirika la kuwasaidia watu wanaoishi na matatizo ya akili na magonjwa ya akili humu nchini, na yeye anafahamu kwa karibu zaidi matatizo haya yanakuja vipi na mtu anapambana na changamoto za aina gani wakati anaendelea na shughuli zake za kila siku. Amejiunga nasi pia Vincent Ngethe. Vincent Ngethe ni mwandishi, kadhalika ni mfafanuzi wa takwimu katika gazeti la Daily Nation, na ataweza kutupa picha kamili kutuelezea hasa hizi takwimu zinazosema watu milioni 11.5 wanaweza kupata matatizo ya akili ilitokana na kipi, ndipo wakaona sasa takwimu hizi zinasema hivi na maana yake ndio hii katika hali halisi. Karibuni kwenye studio. Katika matangazo yetu ya leo tunazungumzia masuala ya magonjwa ya akili. Pengine nikianza na wewe Vincent, hii sera ulifahamu ilipozinduliwa wiki iliyopita, na hizi takwimu zinavyosema kwamba watu milioni 11.5 wana uwezekano wa kupata magonjwa ya akili humu nchini, tuelewe vipi takwimu hizi?
Ni takwimu muhimu sana na jambo la muhimu ni ya kwamba kuna magonjwa mengi sana ambayo mtu anaweza kupata. Kuna magonjwa yanayoeleweka ambayo unaweza kuhisi, kila mtu anaweza kuhisi na kuona ya kwamba labda iko shida ya kiakili. Kuna magonjwa mengine ambayo mtu anaweza ugua nayo lakini anaishi maisha ya kikawaida. Kwa mfano kuna huzuni, kwa Kiingereza depression. Watu wengi sana wanaugua, lakini ni watu ambao wako na mabiashara, wanaishi maisha, huwezi gundua asipokuambia ana hiyo shida. Ama hata wasiwasi, yani anxiety.
No.
Na katika takwimu za WHO wanasema sehemu moja ya 10 ya watu wote duniani wanaugua wasiwasi au huzuni. Na jambo lilo linasababisha vifo vingi sana, haswa katika vijana.
No.
Vijana, watu walio na umri wa miaka katika 15 hadi 29, asilimia 8.5 yao, asilimia 8.5, wanajiua kwa sababu ya sababu moja ama nyingine, lakini huzuni ni sababu kubwa. Na kujiua ni sababu ya pili duniani kufuatilia ajali za barabarani.
Naam.
Ni sababu la pili kusababisha hivyo vifo duniani. Kwa hivyo ni jambo ambalo lina ukubwa ambao labda hufahamiki kwa watu wengi.
Naam, kabla ya kuendelea mazungumzo tupate kuwasikiliza wadau katika sekta ya afya humu nchini na katika WHO wakielezea msimamo wao kuhusiana na sera hii mpya ya kupambana na matatizo ya akili.
20 to 40% of all patients seen in primary care have one or more mental disorders. And this is why people come to facilities with what we call hapa hapa syndrome. You can't really put a point on why they came. And therefore, it is important for us to have a guideline, a policy, which is going to help us to be able to pick these individuals and be able to do something about it.
We held about health service delivery, and what is seen in many of our hospitals is that either they don't have a department or a unit to treat mental disorders, or if they have, it's out there in a very bad conditions.
Naam, ni kauli hizo za wadau kutoka sekta ya afya akielezea sera yenyewe mpya ya kuweza kupambana na matatizo ya akili. Nikija kwako Samuel, ulikuweko kwenye hili kongamano ambapo walikuwa wanazindua sera hii. Ulihisi vipi baada ya kusikia waziri akisema kwamba kutakuwa na juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba wagonjwa ama watu wanaotatizwa na magonjwa ya akili wanapata huduma?
Okay, nilifurahi sana kwa sababu tunapoenda hospitali tunakuta huko hakuna madawa, hakuna
Wahudumu.
wahudumu wa afya ya kutosha. Lakini hii siku wakati sera hii ilizinduliwa, nilipata matumaini kwangu na pia wale wengine. Ndio.
Naam. Kwa sasa hivi mtu akienda hospitali anahitaji usaidizi na ana tatizo na magonjwa ya akili, ule usaidizi unakuwa wa aina gani?
Tuseme usaidizi unakuanga uduni, bado serikali haijapanga mikakati ya kwamba ukienda hospitali utapata dawa, utapata wahudumu. So ina delay, it delay. Yes.
Naam. Nikija kwako George, kwa mtazamo wako mpaka sasa hatua zilizopigwa, awali watu walikuwa hawaelewi kabisa matatizo ya akili, ugonjwa wa akili. Ukimwona mtu jamaa yako katika familia yuko vile, basi nyote mnamtenga na wengine wanaishi maisha ambayo hayana hadhi na heshima kwa yule mtu. Kwa sasa hivi, kwa mtazamo wako, mambo yako vipi?
Kwa mtazamo yangu mambo bado hayajabadilika kabisa, sababu bado Wakenya wengi, Wakenya ama Waafrika wana ile utamaduni ya kufikiria labda ule ni uchawi, ule mtu, ule jamaa amerogwa, ama labda kitu fulani kilifanyika. So nafikiria sana sana maelezo hamna, information haijafika kwa watu wengi ama mashinani, hata pia kwa town kubwa kama hizi. Wale watu wanajua kuna shida za akili ni wachache sana. Labda ushakuwa na mtu mgonjwa, ushaenda hospitali kama ya Mathare ukajua, lakini wengi sana wetu hatujui. So nafikiria sana sana shida ni kuwa hamna information inafikia watu wengi. So jambo lingine kuhusu watu kama wanapata matibabu, wanapata usaidizi mzuri, kwa hakika si vile sana, sababu madaktari pia ni wachache. Dawa zile ziko kule pia si dawa zinapatikana wakati wote. Na unajua unapokunywa dawa nusu unasaidia, unachangia sana ugonjwa ule kuwa mkubwa zaidi wakati mwingine utaporudi hospitali. So wahudumu pia hawako vile sana, ni wachache na wengi wao wanazo shughuli zao za kando. So ni kumaanisha vile watu wengi wanaugua magonjwa mengi ya akili hawapati matibabu ile haswa inayotakikana. And then ile nyingine inachangia sana kuwa na shida mingi sana za kuna hii shida ni kuwa rehabilitation haziko mingi, haswa kama zile za wale watu wamevuta bangi, wametumia madawa zingine za kulevya, akawa na ugonjwa wa akili. Wale wanaweza hudumiwa sana kuwa na kitu kama hizo rehabilitations. Na tena yule kuwa mpango wa kuwarudisha kwa nyumbani. Wengi wetu wanapotibiwa, mtu anaosha mlango, ushatibiwa, ushakuwa discharged, enda zako nyumbani. Kufuatilia wale watu hatufuatilii. Kwa hivyo hatujui mtu ashafika nyumbani kuendelea vipi. Wale watu pia wako nyumbani hawana information watamfanyia kitu gani yule ashakuja kutoka hospitali. So shida za akili zina changamoto mingi sana. Na jukumu la kila mtu ajaribu kusaidia vile anavyosaidia. Manake maybe vizuri ingekuwa pia kuintegrate mental health into health. Every facility, hata kama ni level 1 ama level 2, pawe na department ya mental health. Ndio ile pia inachangia sana kuwa wale watu kwa pale mashinani hawezi pata madawa, hawezi pata wahudumu, wengi wanabaki kule mashinani wakuwa na ule ugonjwa kuwa unazidi kuongezeka.
Tuzungumzie hizi dawa. Hizi dawa hasa ni tuseme mtu anaweza kuzinunua mwenyewe, anaweza kugharamia ama vipi?
Dawa mingi tu tuseme haswa zina bei ghali. Kwanza zile dawa nzuri, zile dawa zinaweza saidia mtu Kwa sana sana kwa kupunguza ule ugonjwa. Zile dawa tunazo mingi sana kwa hospitali zetu ni zile za zinajaribu
Kupambana.
ku reduce sana sana symptoms, lakini si ku heal, unaona? And then tuseme sana sana tuna madawa za kitambo sana, second generation dawa haziko, na wale watu wanapewa zile prescription wengi wao hawezi afford. So madawa kwa watu wengi wanaugua ugonjwa wa akili, wengi wana shida sana, manake hawapati ile madawa inayofaa, na hata kama watazipata labda hawezi ku afford zile dawa, manake ni ghali sana, bei yake ni ghali sana.
Ni ghali. Naam, kidogo tusikilize watu ambao wamejipata katika hali ambapo wananunua hizi dawa na kwenda hospitali na kuhitaji hizi dawa, na hizi ndizo changamoto wanazokutana nazo.
Getting medication, second-hand medication is a challenge. But with the help of the Mathari National Hospital, I make it. In Mathari, there is a lot of congestion there. So when we are admitted there, it's not a conducive environment. So we don't recover as quick as we should. Even the medication there, they are not second generation medicine.
After kulazwa hosi nikatumia pesa zangu zote, mi ni business lady, nikatumia pesa zangu zote kutibu mtoto ili arudi normal na aweze kuendelea na masomo yake. Sasa nililemewa kabisa na nikasikia sasa nimeisha, sina sasa namna, na nikakuwa sasa nikashikwa na depression. Depression sasa yangu ilikuwa inanionyesha nilale, nilikuwa nalala throughout kuanzia Monday mpaka Sunday, mimi nimelala na watoto wananitegemea.
Naam, ndivyo wanavyoeleza hali wanayokabiliana nayo kila siku wakati mtu anaishi na magonjwa ya akili. Tumekuuliza swali, je, jamaa yako akishatibiwa kama anaumwa, ana tatizo na magonjwa ya akili, akirejea nyumbani utampokea kwa mikono miwili? Na Simon Ekidora amesema ndiyo, kumkana mtu si utu, ni unyama, bora akishatibiwa hakuna tatizo, damu ni nzito kuliko maji, wahenga walisema. Ndivyo anavyosema Simon Ekidora. Asante sana kwa ujumbe wako huo na mchango wako katika mazungumzo yetu. Samuel, unadhani kwa mtazamo wako ni kipi kinachosababisha matatizo ya magonjwa au magonjwa ya akili? Unavyoona wewe, ukiangalia tu kama mtu wa kawaida, ukiona kwa mfano, ukikumbuka yaliyokusibu wewe mpaka ukajikuta katika hali ile, unadhani kitu gani kinachangia kwa mtu kuweza kupata magonjwa ya akili?
Okay, zile vitu zinachangia kwa magonjwa ya akili ni mengi. Unaweza kuwa unakaa kwa ile environment that is not conducive na wewe. Unaweza kuwa na hizi changamoto za kila siku. Hizo zote zinachangia. Unaweza kuwa pengine ni genetic, meaning umerithi.
Umerithi.
Hiyo pia inaweza changia. Inaweza kuwa pia ni madawa. Pia ukitumia madawa ya kulevya inaweza pia sababisha. Ndio.
Kwa tuseme katika hali yako ulikuwa unaendelea maisha ya kawaida, kisha ikawaje?
Okay, mimi nilikuwa naendelea maisha ya kawaida, lakini wakati nilifikisha miaka 21 ndio ilikuja automatic. Ndio.
Uliona nini ukajua sasa hapa kuna tatizo?
Mimi si kujua, wengine ndio wanakwambia wewe ndio mgonjwa.
Aha.
Hata sikuwa najua kuna ugonjwa wa akili. Sikuwa najua. Wazazi wangu ndio walijua niko mgonjwa na wakanipeleka hospitali. Hata sikuwa najua kuna mahali pa watu wa akili wanalazwa kama Mathare. Nilijipata huko, nilisomea nikiwa huko ndani. Ndio.
Kwa hivyo wazazi wako waliona nini ndo wakaona huyu lazima tumpeleke apate usaidizi?
Okay, nilikuwa nasikia sauti ambazo sikuwa najua zinatoka wapi.
Aha.
Nilikuwa naongea sana, sikuwa naeleweka, what we call grandiose, nikakuwa na grandioses. Saa zingine nilikuwa nataka kukutana na wale watu wa hadhi ya juu. Nilikuwa nasema nataka kwenda kwa rais, nataka kwenda kwa rais, nataka kuwa president, nataka kwenda kwa Obama. So wakati nilianza hizo symptoms na sign, ndio maana niliambiwa I'm not on my mind.
Naam.
Sikuwa nalala, sikuwa nakula. I had a lot of energy. Nilikuwa pia na energy ya hali ya juu.
Ndio. Yeah.
Naam, George, wakati unasaidia vijana ambao wanajikuta wana tatizo na magonjwa ya akili, hasa wakija kwako, wako katika hali gani?
Tuseme wengi wao wako hali ile ya kutojijua. Tuseme watu wengi pia wako wakisuffer from these conditions hawajijui wako namna gani. So tuseme wengi wao ni watu sababu ya vile wametegwa na jamii, ni vile labda hawana ule uhusiano na binadamu. So ni watu katika hali ile, yule mtu itakuwa labda mavazi hawezi badilisha, hana manguo ama mavazi kubadilisha, ama akiwa na mavazi mengi ni sababu ya kujikinga hali ya baridi usiku. Unaona, sababu yeye ni mtu yalala either kichakani, yalala chini ya mitaro, yalala juu ya miti, kando za nyumba za watu, fences za watu. Saa yule mtu wakati mwingi sana sana ile kitu unavyo kupendelea kufanya ni labda kuongea na yeye ile lapo ile labda ile salamu za kwanza ni sawa, hata labda hautaendelea maneno mengi. Kesho ukija pale, wakati mwingine muongee na yeye kidogo kidogo, umkabidhi maybe chakula, upatie maji, anaanza kuopen kidogo. Maanake yule mtu pia hata wakati ule ana ile hali ya kujijua yule ndani. Maanake unajua tuseme magonjwa mengi sana yako barabarani hapa si ya kina bipolar ama schizophrenia. Schizophrenia wako ni sababu ya matibabu ya ni hali ya juu, na ile ni ugonjwa itabidi utibiwa all your life.
Kwa muda mrefu.
So bila kuwa management nzuri, hali yako itazidi kuzorota. So tuseme sasa tukirudia wale wengi wako barabara, wengi wao ni wale ile katika hali ya kuvuta bangi. Labda miraa pia inachangia sana. Madawa mengine pia ya kulevya yanachangia sana. Mazingira pia yanachangia sana. So wale watu, sababu vile mtu ametengwa, amepelekwa hospitali mara mingi sana, hajakuwa sawa, jamii imespend so much, dakika ya mwisho anamwachilia. So ashatoka nje ya nyumba, ashatoka nje ya compound ama nje ya area yake ya kuishi, yule mtu sasa anaishi kama mnyama, atakaa kama mnyama. Lakini tujue yule mtu ukiongea naye siku mbili tatu, siku ya nne, siku ya tano, mna build relationship. Anaanza kutrust. Anaanza kujua labda kuna yule rafiki anakuja. Manake pia ana all the faculties as a human being. Ni vile labda ye issue yake ni bangi na ikawa labda hayuko ile hali ya kawaida. So mshaongea siku moja, siku tano, wiki mzima, mnazidi kujuana, anakutrust. Hata kama unataka kumtuma pahali utamtuma, kumbadilisha nguo, anaweza badilisha nguo. Kutoka hapo huwa nafanya na mwenlo na NHIF. Sababu pia huwezi mpeleka hospitali yote hapa hivi ya Kenya akachukuliwa bila malipo. Kitu ya kwanza ni kuulizwa una pesa za kumtapa, either ni cost sharing, either ni card ama pesa zingine. Akifika na wakati wa admission, pale kama Mathare unauliza 5000 on admission kama una kadi ya NHIF. Kama una kadi ya NHIF unakuwa admitted free. So kutoka hapo hivyo ushamfanyia kadi, manake yule mtu si haitakuwa mwezi wa kwanza ataenda hospitali. So wakati mwingi na mwingine atakuwa akienda hospitali. So ile kadi namchangia sana, kumsaidia sana. Alafu ashaenda hospitali, anatibiwa na madaktari after maybe 6 months ama maybe one year, nakabidhi ile kadi wa watu wao. Lakini hiyo unakuja after ku trace families. Maanake watu wengi maybe ashatoka Mombasa, yuko hapa Nairobi, hamna mtu anamjua alitoka wapi, hamna mtu anamzungumzia.
Naam.
So yule hata kuambia mtoka Mombasa. So lakini wakati ule ashakuwa hospitali after maybe one week, maybe sorry, after one month, 3 weeks ni enough, ataanza kujijua. So anza kuambia information inaanza kuflow back to them. Mostly those who are induced with induced psychosis, yeah.
Naam. Kwanza nataka tuelewe kwamba hili tatizo si la Kenya peke yake, hata katika mataifa yaliyoendelea pia tatizo kama hili lipo. Tumsikilize mwanamfalme wa Uingereza akizungumzia swala hili, maana wiki iliyopita walikuwa wanazunguka wakitembelea baadhi ya vituo ambapo wanaishi wanaume ambao wana tatizo na magonjwa ya akili na wamejaribu kujiua, na hivi ndivyo alivyoiona hali halisi.
Coupled with my air ambulance work, where my first job was actually to a suicide, I realised then really starkly how big a problem we have in this country and globally, to be fair. But it was really presented to me on that first day. And one of the guys told me that on average, around about 5 suicides a day, or attempted suicides at least a day, in East Anglia alone. My plea really is just to get more men talking about their issues before it's too late, and to stop feeling so strong and kind of unable to seek help, because it can destroy families, it can destroy lives, and I think, as you all are committed to, want to try and prevent that.
Naam, Samuel, mwanamfalme wa Uingereza anasema kwamba wanaume baadhi ya nyakati wanakuwa ni si wepesi wa kuzungumza wakijikuta na matatizo na wataki kujieleza, na kadri unavyozungumza ukiwa na tatizo inakuwa kidogo unaanza kupata suluhu ya lile tatizo, hulioni kama ni kubwa sana. Sasa unabaki nalo ndani, kisha linazidi kuwa kubwa, likija likitambuliwa linakuwa sasa ni jambo kubwa sana mpaka unataka kujiua. Unakubaliana na kauli ya mwanamfalme?
Yes, nakubaliana nayo kabisa kwa sababu hii ni ugonjwa wa akili na ni ugonjwa ambao iko na stigma hapo, kama nilivyo hapo kuambia hapo awali. Kwa hivyo inataka kwanza unazungumza zaidi na una interact na watu. Unaweza interact na watu wale wako na ugonjwa kama ya akili kama wewe, wale wamerecover, ujue unaweza interact na daktari pia, umwambie daktari, kwa sababu sasa niko na ugonjwa wa akili na ninataka ni regain my health. Atakudirect what you gonna do. Kama hata ni hizo dawa za second generation, mwambie tu akuandikie, you will get a way of getting them. Ndio.
Naam, Vincent, pengine nikirejea kwako kwenye takwimu hizi zinasema pia kwamba kote ulimwenguni watu milioni 450 wanaishi na matatizo na au magonjwa ya akili.
Ndio.
Maana yake nini takwimu hizi?
Ni kuwa hata watu hawa wengi hawana usaidizi. Watu wengi wao watajulikana walikuwa na hizi shida wanapojiua kama mwanamfalme alivyosema. Na hivi visa vinaonekana. Kulikuwa miaka miwili au mitatu iliyopita kulikuwa na goalkeeper mashuhuri Mjerumani.
Naam.
Alijirusha mbele ya gari la moshi. Na ni mtu ambaye hakuwa amekosa lolote. Alikuwa mlinda lango wa timu ya kandanda ya Jerumani. Alifanya hivyo kwa sababu alikuwa na huu ugonjwa. Na kwa hivyo na hata Ulaya ni jambo kubwa sana.
Ni tatizo la kila mtu.
Ni tatizo la kila mtu. Huku Kenya ni kama watu karibu, kuna vifo karibu 11 kwa kila 100,000 ya watu, 100,100. Kuna watu 11 ambao wanajiua. Katika mataifa jirani kama Uganda ni watu 12. Kuna mataifa kama Afrika Kusini idadi hiyo ni ndogo, ni watu watatu kwa kila wanaojiua kwa kila laki. Lakini utakuta katika mataifa yaliyostawi kama Marekani ni watu 13. Kwa hivyo wamepita wa Kenya. Kwa hivyo sio kusema ya kwamba umestawi na kwa hivyo hamtapata haya mashida.
Naam.
Kuna mataifa mengi ambayo yamestawi na bado yana haya mashida.
Watu wana tatizo, magonjwa ya akili.
Watu wana tatizo, magonjwa ya akili, na kwa sababu ya depression haswa wanajiua sana.
Shukran sana. Ni Vincent Ngethe. Vincent Ngethe ni mwandishi na pia mchambuzi wa takwimu katika gazeti la Daily Nation, ambaye ameweza kutufafanulia takwimu ambazo tumekuwa tukiziona kuandamana na swala hili la magonjwa ya akili. Alijiunga nasi pia Samuel Boyo, yeye anaishi na magonjwa ya akili, matatizo ya akili, lakini anatumia dawa zake kama ilivyo kawaida, kama ilivyo desturi, na anafuata kanuni na ushauri wa daktari. Kwa hivyo anaendelea na maisha yake ya kawaida, hata anaendelea na biashara yake hapa hapa jijini Nairobi. Kadhalika alijiunga nasi pia George Mugo, yeye ni mwasisi na mratibu wa shirika linalowasaidia watu wanaoishi na magonjwa na matatizo ya akili hapa hapa jijini Nairobi. Shukran sana waweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.